Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zari the Boss Lady akiwa nchini Kenya leo ameweza kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na namna gani ambavyo amerespondi juu ya yule kaka aliyemnunulia gari mpya, tunasemaga ni brand new car aina ya Range Rover nyeusi. Lakini kwa kile ambacho ameweza kukiongea leo wakati anazungumza na vyombo vya habari, nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vimemfanya Ringtone Apoko, moja kati ya mabosi watoto wanaofanya mziki wa injili nchini Kenya, leo kushinda bila amani katika maisha yake. Mara nyingi pale mtu ambapo huwa anategemea kitu kizuri kwenye maisha alafu kikaja kitu negative, mara nyingi huwa inatokea kuwa amani ghafla huwaga inapotea. Zari the Boss Lady wakati anaongea na vyombo vya habari leo ameweza kukana kile anachosema kuwa na mahusiano na Ringtone Apoko, kwa sababu amesema moja kwa moja Ringtone Apoko ni moja kati ya vijana ambao hawafahamiki kabisa kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Achilia mbali kile ambacho mara nyingi Ringtone Apoko amekuwa akiandika kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa anamhitaji Zari the Boss Lady, lakini Zari mwenyewe amethibitisha leo katika exclusive interview aliyoifanya na moja kati ya vyombo vya habari vilivyoko nchini Kenya na kusema ya kuwa ni mtu ambaye amekuwa akimwona tu kwenye mitandao ya kijamii na mara nyingi amekuwa akifurahishwa na courage, tunasema ujasiri ambao Ringtone Apoko amekuwa akiuonesha wa kutamani kuwa karibu na Zari the Boss Lady kimahusiano zaidi. Na moja kati ya vitu vingine ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kusema ya kuwa hatohitaji kuviona ni kupewa gari aina ya Range Rover nyeusi, kwani tayari ameshakuwa na gari aina ya Range Rover. Na kingine ambacho ameweza kusema, kama kuna wadada ambao wanatamani sana kuwa na gari ya design hiyo, basi wamcheki, kwani yeye tayari hana hitaji la gari aina ya Range Rover. Pia bila hasbiri nikabidi nijaribu kupita katika moja kati ya social media ambazo zimeweza kutuandikia kitu kuhusiana na Zari the Boss Lady na mahusiano yake na Ringtone Apoko, japo hajaweza kuyaweka wazi kuwa atakuwa naye, lakini Zari the Boss Lady ameweza kuandika vitu kadhaa ambavyo Hasbilion nitavisoma kama vilivyo. Ati Zari the Boss Lady: nimeikataa gari aina ya Range Rover Sports ambayo msanii wa gospel wa Kenya amedai kuninunulia. Mama T amesema yeye ni malkia wa Range Rover kwa sasa hivi na juzi tu kanunua Range Rover mpya pia. Amemshauri Ringtone atafute mwanamke mwingine wa kumpa gari hilo. Na Birhas Billion ikabidi nijaribu kucheki baadhi ya vitu ambavyo watu wengine wameweza kuviongelea kuhusiana na Zari the Boss Lady, na kama nilivyokuambia hapo juzi ya kuwa ni moja kati ya watu ambao waliandika ukurasa mrefu sana kuhusiana na kununulia Zari the Boss Lady gari aina ya Range Rover. Ngoja nisome kwa Kiswahili kama sehemu kukumbushia kama hujaweza kupata ile ambayo ilipita kuhusiana na kijana Ringtone Apoko. Alisema ya kuwa Dear Zari, najua ya kuwa ulihitaji gari aina ya Range Rover nyeupe, lakini mimi nilishindwa kukupatia gari ya design hiyo, ila nikafanikiwa kupatia gari aina ya Range Rover yenye rangi nyeusi. Dear Zari, nimesikia kuwa unakuja Kenya. Nitakuombea uwe salama hapa na I'm very happy kwa kuona ya kuwa unakuja nchini kwetu. Kumbuka ya kuwa kama utahitaji jambo lolote lile kutoka nchini Kenya, fanya kunicheki, usisite, nami haraka iwezekanavyo nitalitimiza pia. Na moja kati ya vitu ambavyo pia Ringtone Apoko aliweza kuvisisitiza kwake Zari the Boss Lady, alikuwa anamwambia kuwa iwapo kama atahitaji kutoka nchini Kenya, asisite pia kutoka huku akiwa ameenda kuichukua funguo ya gari hiyo aina ya Range Rover nyeusi. Of course ni brand new car pia ambayo Ringtone Apoko aliweza kuinunua kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anamkabidhi Zari the Boss Lady, na moja kati ya watu ambao waliweza kupitia kuzionesha kwenye mitandao ya kijamii HB Hearts Video ni kwa moja wao. Na kitu kingine ambacho Ringtone Apoko aliahidi ni kuhakikisha kuwa hatomtesa Zari the Boss Lady kama alivyoweza kuteswa na Diamond Platnumz. Na moja kati ya pointi ya muhimu ambayo aliweza kuiongea ni kuwa kwa kuwa Zari tayari alikuwa anaonekana katika makanisa ya Kikristo, basi alikuwa anatembelea sehemu iliyo sahihi zaidi, kwani ni sehemu ambayo watu hawawezi kutendwa kama ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtenda. Bilhaz Billion of course ndo majina yangu, ikabidi nipite kama ilivyo kwenye page hii ya Instagram ambayo nimeona watu wamejaribu kuiposti sana, then ikabidi nikuletee mwana.
HB. Cha kufanya kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, bonyeza sehemu ambayo wameandika subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa unaungana nasi kila inapoitwa leo. Na hii ni Mwendokasi TV. Asante.
I still don't know who this guy is. Never met him, never chatted with him. He claims to be chatting with me. I'm not chatting with him. I don't know him. I only heard this morning like this guy, he bought you a Range Rover and rings. I'm the queen of rings. I'm wearing diamonds. So I don't think I need a ring from him. Range Rover, I just got myself one last week. I don't think I need that. So anybody wants a Range Rover? So, I love his courage. I love his courage. Let's not disappoint the guy. Guys, you know that would kill your self-esteem if a person like me came out and said, nah, I don't need you. No, I love his courage. The fact that he just woke up and said, I need to get a Range Rover, a house, a ring, 800 cows, whatever it is. I mean, that is really courageous.